Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu katika imani unanitizama, hapa tulipo tuko Bakarani. Sehemu hii ni sehemu ambayo kwamba ni ya biashara. Mama yetu huyu ni mama ambaye kwamba ni mwenye kufanya biashara, walillahi alhamdu, kwa lengo na shabaha na madhumuni kukimu maisha yake kwenye kuangalia watoto wake. Mingi atajieleza yeye mwenyewe. Kabla sijazungumza yale ambayo kwamba nataka kuzungumza, nampelekea maiki aweze kutueleza. Karibu sana mamangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kwa majina naitwa Faiza Ali Muhammad. Mimi ninaanza hii biashara kwa miaka nyingi na nina dhiki. Ni mama wa watoto 8 na watoto wenyewe wanitegemea, na kuna wengine hata hawaendi shule, wako nyumbani wamekaa. Biashara hii ndo nauza nipate kuwalisha watoto wangu na kulipa nyumba. Mume wangu mwenyewe pia hana kazi, yuko nyumbani amekaa, afanye kibarua ndogo ndogo nje ndo tusaidiane mimi na yeye. Kwa hivyo nina dhiki tena kubwa sana. Biashara hii nikiuza nitoe pesa jioni ndo ninunue unga, zingine ndo nitie chunguni nipike. Kwa hivyo naomba munisaidie nipate kuendeleza hii biashara, inisaidie na familia yangu. Shukran.
Barakallahu fik. Ni maneno kwa mama anayejieleza kwamba biashara hii ni biashara ambayo kwamba ndo hukidhi mahitaji yake yeye na bwanake na watoto wao, kwenye bwana kuhangaika kivibarua na kwenye mama kwa biashara kama hii kwenye kushughulika kwa lengo watoto wapate haki yao na malezi yao inavyostahiki. Ama kwa hakika mama kama huyu aliwahi yeye kuja kunieleza hali yake hii ambayo kwamba ako nayo. Kwenye kwake kunieleza, aliweza kulilia shida ya kazi na changamoto anazozipata. Kwenye kwake kusema ya kwamba vitu hununua kidogo kidogo, kama ni kilo ama nusu kilo ama robo kilo, ambapo kwamba kwake ni dhiki tena sana na ana majukumu mingi sana, hapati chochote kulingana na biashara ambapo kwamba anaoifanya. Ama kwa hakika ni mama ambaye kwamba hutafuta cha halali. Nasi siku zote huheshimu mamama, nasi siku zote twawapenda mamama, kwa kuwa mamama walitubeba kwenye matumbo miezi 9, na kwa kuwa mamama ni wenye ruhuma nyingi na sikitiko lingi kwetu sisi. Kwa ajili hiyo sikuweza mimi kuketi mbali na mwito wake. Kwa nia yake safi aliyokuwa nayo kwenye kwake kuniambia hilo, nami niliweza kupata shilingi 10,000 kutoka India. Nimetumiwa shilingi 10,000 kutoka India kwa mtu ambaye kwamba ana mgonjwa wake, akanambia ya kwamba hii nitole sadaka kwa lengo la mgonjwa wangu. Na hii yaonesha ni kwenye kufuata mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema da'u mardhakum bisadaqa, jitibuni maradhi yenu na tibuni maradhi ya watu wenu kwa kutoa sadaka. Mama huyu aliweza kusukuma 10,000 hii na kuileta 10,000, nami nikaonelea kwamba mama hitajia zaidi na mama hana budi masikini mpaka apawe pesa kama hii ili maisha yake na mume wake yaweze kumakinika na iwe ni nyumba yenye furaha. Kwa ajili hiyo nimemletea shilingi 10,000, nitampa mama hapa zihesabu nanyi musikie. Karibu sana mamangu. Naam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Inshallah hizi pesa nashukuru alinitumia, Mungu ambariki, na pia Ustadh Obo pia namuombea Mwenyezi Mungu amzidishie, kila kikaa anikumbuke na mimi. Inshallah namtilia dua kwa Bwana Obo na alionitumania hizi pesa.
Afwan. Shukran sana dadangu.
Ndugu katika imani unanitizama, sina mingi ya kusema isipokuwa ni kwamba tuzidi kuangaliana kwa jito la ruhuma. Sisi tukiangaliana na Allah tabaraka wa taala atatuangalia sisi, na muomba Allah tabaraka wa taala atuafikie kila la kheri, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قطفنا من نسائمها الثمين.